Finishing bado hawajatulia, lakini huku chini wanacheza kwa maelekezo, wanaelewana kila position. Kwa hata muunganiko utakuja, unaingia tena, utaingia kwa haraka sababu tunachukua, tuna wachezaji bora. Kwa lazima tutakipata kichoka bora, si muda mwingi.
Saleh Karabaka kwa mara nyingine ameaminiwa, amefunga leo, unamzungumziaje?
Bwana mdogo mzuri sana akiwa yeye na bwana mdogo wangu wa Morogoro Chasambi, au wachezaji ambao tayari wanahitaji kuaminiwa kila mechi, wasivyoanza basi hata benchi wakae waweze kuingia. Ni wachezaji wazuri wa Kitanzania ambao wanaweza kuja kugea matunda mbele ya safari.
Eh?
Karabaka na Chasambi, wachezaji ambao wanaweza kuja kutugea matunda mbele ya safari kutokana na uwezo wao.
Mbele ya safari sio sasa.
Saizi washaanza, ukiangalia ligi inaanza kuisha, Simba Sports kuna wachezaji ambao tulikuwa tunawaaminia pamoja na wao, lakini saizi wameingia wachezaji wengine wapya. Wao tayari washaonesha na bado watazidi kuonesha, japokuwa tuna wachezaji wengine wapya wenye kipaji kikubwa kama wao.
Unadhani kwa namna ambavyo Simba inavyocheza, mwalimu ana kazi ipi kubwa ukiachana na eneo la ushambuliaji?
Kazi kubwa alikuwa nayo mwalimu kuiunganisha timu kwa haraka, benchi la ufundi zima kuiunganisha timu kwa haraka. Hilo ndilo alilokuwa nalo kubwa mwalimu wa Simba au benchi la ufundi. Hiyo mwenyewe anajua. Kaletewa wachezaji ma MVP kila nchi wenye uwezo mkubwa, hata sisi wenyewe mashabiki tumeona tumeletewa wachezaji wakubwa wenye kujua timu. Jukumu la mwalimu saa hizi tunaangalia kwenye kuunganisha timu yake haraka. Hilo ndilo jukumu kubwa la mwalimu.
Imebaki wiki moja tuna ligi inaanza, wakati huu unasema kwamba mwalimu apewe muda. Hamuoni kama hivi bado mnarudi nyuma hivi?
Kwa wachezaji tuliowasajili pamoja mwalimu chemistry bado hajapata muunganiko wa timu yake, lakini kwa uwezo wa timu za ligi kuu Tanzania bara ushindi tunapata mzuri tu. Huku tunapata muunganiko na huku timu yetu ushindi tunaweza kupata kutokana na wachezaji tuliokuwa nao, wachezaji wakubwa na wanaojua mpira vile vile.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye muunganiko, huoni kwamba muda unaenda na ukiangalia kila timu sasa hivi imejipanga ipasavyo kuhakikisha wanamaliza nafasi za juu kabisa katika ligi kuu ya Tanzania bara?
Narudia tena, kwa wachezaji wa Simba tuliokuwa nao msimu huu, vipaji vyao pamoja na muunganiko wa wana, lakini kwa hizi timu za ligi kuu Tanzania bara, kwa timu za ligi kuu Tanzania bara
Unamaanisha zote yani,
bado tutazidi kuzisumbua. Ndio maana nakwambia hata Young Africans ndio mwenye timu kubwa au ndio bingwa wetu aliyekuwa bingwa misimu miwili, lakini ukiangalia performance yake na mimi timu yangu ambayo bado ndio inaanza mpya, shughuli ikaiona. Kwa wadogo wadogo hao mimi nachukua tu pointi 3.
wala Serengeti Boys, maana Simba kuna vijana vijana,
Yaani hao narudia tena, nitachukua pointi 3 3, tokota sana 3. Huku natafuta muunganiko, huku 3 nachukua. Huku natafuta muunganiko, huku pointi 3 nachukua. Baba yao mwenye timu yake kubwa Yanga Afrika msimu huu jicho limemtoka pale. Hao wadogo wadogo nafumua vizuri tu, piga chuma nachukua pointi 3 3. Nachukua sana pointi 3 msimu huu.
na usisahau Bigi kuna shirikisho
Hilo lipo. Siku nyumbani kwetu tushazoea kule. Na hata wachezaji tuliowachukua tayari washaonesha mambo, washacheza. Wachezaji wa Simba tuliowasajili msimu huu hakuna mchezaji mgeni kwenye mashindano ya kimataifa kwa wale watu alikotoka.
nayo mambo ya kimataifa ndo yenu haya.
Ndio nyumbani kwetu, kama mtu nyumbani kwake ukizima taa paka ndani anaingia bila shaka.
Unamzungumziaje kidogo Debora Fernandes Mavambo pale katikati anachokifanya?
Ni midfield ambaye ana utofauti na midfield wote waliosajiliwa Simba msimu huu. Ndio maana hata utokaji wake tayari kuna vitu vikashindwa kuonekana. Yaani kwamba mwalimu tayari kashajionyesha kwamba Mazambo ana vitu tofauti na wengine, na tayari wanaweza kuingia kwenye kikosi. Yaani kila mtu sasa kinajichuja, anaonekana ngoma tofauti yako hii, Okajeka tofauti yako hii, Mazambo tofauti yako hii, Wesu tofauti yako hii. Kwa sasa hizi mabadiliko ya mwalimu ndio kila mtu anajichuja, kila mtu anajipa nafasi yake. Maji unga unajichuja, taratibu tunaondoka.
Kwa hiyo kama mashabiki mmeridhishwa na au mnaridhishwa na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa?
Tunakirizika na bado hakuna chenye lawama kwa mtu aina yoyote, sio kwa wachezaji, sio kwa kocha. Tunaridhika hata mabadiliko ya mwalimu. Tunajua kuna kitu anakitafuta mwalimu kabla ya kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara.
Asante sana.
Pamoja.